Karibu sana Gaspar kwenye Shija Movie TV podcast. Na hapa tunazungumza kutokea mji wa Calgary, Alberta, si ndio?
Ehe, Canada.
Yes, Canada.
Yenyewe, yenyewe.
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 Ndio hii.
Yeah, Jasper, wakati naingia Canada niliambiwa kwamba maki nimeingia kipindi cha summer, ilikuwa Julai. Na nikaambiwa kwamba kuanzia Novemba mpaka Disemba baridi itakwenda kwenye kiwango kikubwa sana. Itapiga mpaka minus 40. Lakini mpaka leo tumebakisha siku kama 3 kumaliza mwaka, minus iko 5. Ni nini tofauti ya miaka ya nyuma na mwaka huu? Kwa hiyo hilo baridi limechelewa.
Asanti sana kwa kuniuliza hilo jambo, hilo swala. Nataka kusema kitu moja kuhusu global warming. Global warming nafikiri watu wote wanaifahamu, imekuwa all over the world, mambo imebadilika, dunia yote imebadilika, tumekuwa na global warming. Kwa sisi wakaaji ama wenyeji wa Canadian, tunajiita Canadian, tuko karibu na North Pole. North Pole ni kumaanisha ya kwamba baridi iko tuko karibu na freezing zone. So hatuko kama mashariki wako equator, tropics and all that. So baridi hapa iko na itakuwa, lakini tunaitarajia mwezi wa kwanza mwakani na mwezi wa pili. Ndugu yangu, jiandae bana.
Bana, mimi nimejiandaa.
Jiandae 30, minus 30, 34. Serikali yenyewe ya kuonya. Kama una jambo la muhimu la kufanya uondoke, uende, usiende. Kae ndani.
Ninakushukuru sana. Basi kama ambavyo umemsikia ndugu yangu Jasper amesema kwamba nijiandae na baridi kwa sababu mimi nimeingia Canada kipindi cha summer na tunakwenda kipindi cha baridi. Of course baridi ipo mpaka hivi sasa, lakini niliambiwa itafika mpaka minus 40. Na mimi nikaa nimejiandaa, nimenunua manguo ya kutosha sana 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 kwa ajili ya hiyo minus 40. Basi niwatakie kila laheri mashabiki wangu wote, heri ya mwaka mpya 2024, ikawe mwaka wa baraka kwako. Asante sana, mpaka siku nyingine. Bye.
Bye, kwa heri.